Jina langu Yusra binti Jumaa, ninasoma katika madrasa Najmul Maalif Islamia, iko Mombasa Mazizini. Tunajifunza kuwa na adabu tunapoongea na wazazi wetu na kuwa na heshima kwa wazazi.
Ya salam, ya salam, ya salam, barakallahu fik, fataha Allahu alaika ya ibnati. Wallahi jibu safi sana, jibu safi sana. Naam, hadia, jibu safi sana. Ibrahim baba yake anachonga masanamu, kwa hiyo anaabudu masanamu, ni mshirikina. Alikuwa babake Ibrahim ni mshirikina. Hakuna dhambi kubwa kama shirki. Lakini Ibrahim pamoja na kwamba alikuwa ni mtume wa Allah, lakini angalia, anamwambia baba yake kwa adabu na heshima, kwamba tunajifunza kwamba tuwaheshimu wazazi wetu, hata kama mzazi wako si Muislamu, hata kama mzazi wako ni mlevi, hata kama mzazi wako sijui ni kibaka, lakini taadab, taadab na mzazi wako. Na hii sehemu nataka niiongelee sana, kwa sababu tumekuja hapa kujifunza. Hivi sasa swala la watu kuwaheshimu wazazi wao ni dogo sana. Watu hawawaheshimu wazazi wao, ni wajeuri. Mtume Ibrahimu ametufundisha kwamba baba yako usiongee naye kwa utovu wa adabu. Wazazi wako wawili wamekuzaa wewe, wakakulea, leo umekuwa hapa uko mzuri kabisa, nguo wamekununulia wao. Mama yule amepata shida, amechukua nini, ujauzito, miezi 9 uko kwenye tumbo, mama anapata shida mpaka anakuja anajifungua, anakulea, unamkojolea, unamtia kinyesi kikubwa, mama wala hachukii. Baba anakutafutia chakula, kama ni dawa ni usiku atakwenda kutafuta dawa ataleta, alafu unakuwa huna heshima na mzazi wako. Kwa hiyo kuna vitu nataka kuambia, mchunge sana kwa wazazi wenu, nyinyi ambao tuko pamoja hapa na ambao wanatusikiliza huko katika majumba. Wazazi wawili, Allah anasemaje kuhusu wazazi wawili? Anasemaje? Wabil walidaini ihsana waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wabil walidaini ihsana imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma waqul lahuma qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.